Wanamichezo Mei Mosi 2024 mkoani Arusha wakishirikiana na wajumbe wa michezo katika kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani wamejitoa katika jambo kubwa na la kihistoria kutoa misaada kwa baadhi ya vituo visivyo na wafadhili na kuikumbusha jamii wakumbuke wenye uhitaji.
Mshikamano. Mei Mosi oye! Utaratibu wetu siku zote ni kumwambia Mungu asante kwa kile tulichokipata.
Katika hafla hiyo ikiwa ni mwendelezo wa wanamichezo wa Mei Mosi na chama cha wafanyakazi TUCTA katika kuisaidia jamii, amesema kuwa.
Kipekee ni washukuru sana sana nyie ambao mmekuwepo hapa kwa niaba ya wenzetu wengi. Tunajua kwamba ni utaratibu wetu ulio mzuri, kila mwaka tunafanya sisi kama wanamichezo tendo hili la huruma kwa kuwajali wenzetu ambao tuko nao katika jamii kwa mkoa ambao tunakuwa tumefanyia michezo yetu ya Mei Mosi.
Na ndani ya mkoa wetu tuna makao ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi zaidi ya 80, lakini tuna makao ya wazee, lakini pia na maabusu ya watoto na watoto wenye ulemavu. Makao haya ambayo leo mmeyakabidhi zawadi hizi, mahitaji haya ni yale yenye mahitaji kweli kweli, na nyie mtakuwa mmeona.
Naye mratibu wa zoezi la huruma akitoa shukrani zake anasema.
Kila kituo ambacho tumeamua kukitembelea mwaka huu kitapata umeme wa shilingi 150,000. Kuna mchele, kuna sukari, kuna unga wa ugali, kuna unga wa ngano, kuna sabuni, lakini pia tuna mafuta ya kupikia, lakini tuna pia dawa za miswaki, tuna mafuta ya kupaka kwa sababu huko pia ni vitu vinavyohitajika, lakini vile vile tuna chumvi, lakini tuna taulo za kike, tuna watoto wetu wa kike ambao mnawalea, taulo za kike tunazo hapa, lakini pia mna watoto wadogo ambao wanahitaji Pampers, zipo hapa. Mwenyekiti wetu atakabidhi rasmi kwenye vituo vyetu. Tunaomba mtupokee na mtupokee hivyo hivyo kwa uchache wetu, lakini Mungu awabariki sana.
Aidha, mwenyekiti wa michezo ya Mei Mosi Rose Msamu alikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama wanamichezo wa Mei Mosi ambapo tumewanunulia mahitaji mbalimbali, na sisi kama wazazi, sisi kama walezi tunawiwa kufanya hivyo.
Kwa majina naitwa Sister Janet Ngopa. Mimi ni mlezi pia mimi ni muuguzi katika hospitali ya Santa Elizabeth kitengo cha theater kama inshaji. Nawashukuru hao wanamichezo waliochagua kituo changu kuja kuleta misaada. Watakia sikukuu njema ya Mei Mosi. Tunamshukuru pia rais wetu aliyoteua mkoa wetu wa Arusha kuwa mwaka huu ni kitovu cha Mei Mosi.
Kwa majina anaitwa Ruthi Kaaya, ni mratibu wa kituo cha Meru Elderly Initiatives. Ni shirika ambalo linasaidia wazee wanaoishi kwenye mazingira magumu, wazee ambao wametelekezwa, lakini na wazee wengine ambao wana watoto wao lakini hawaangaliwi. Kwa wazee wale ambao wanateswa, wanaonewa, nawakaribisha sana. Kituo chetu kiko Kikatiti.
Kwa jina mimi naitwa Isamuna, msimamizi wa kituo cha Umwaisha kama katibu wa idara, na tunashukuru sana kama kituo kwa jambo mlilolifanya hili.
Naitwa Christina Yohana Mwambamba, ni mama mlezi wa kituo cha Kindness Children Care iliyopo Arusha Kijenge. Mungu aweke mkono wake, magonjwa sitajo kwao kwa ajili ya sadaka zote hizi ambazo wamegusa jicho la Mungu kupitia watoto ambao tunakaa nao vituoni. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana.
Nikiripoti kutoka jijini Arusha, mimi ni Sara Navarana.